Kumbuka, mrina haogopi nyuki. Marehemu mamangu alizoea kuniambia, nguvu hazimuishi mwanadamu wala hazipotei bure, humalizwa tu na mabuu. Mwanangu, usifanye hofu, nijuavyo mimi hukuingia katika bahari si yako, wala hakuna refu lisilokuwa na ncha. Yote yana kikomo ati. Ipo siku haya yote yatapita. Mkulima hodari huwa libasi yake imechanika na kuchoka, lakini moyoni anabaki safi kama theluji kwa kutosheka na tija ya sulubu zake. Huwezi ukamlinganisha na mkulima wa nguo safi zilizopigwa pasi zikanyooka. Eleza muktadha wa dondoo hili. Alama ni 4. Ama weka dondoo hili katika muktadha wake. Bado unaweza ukasema hivyo, hizo ni alama 4. Kumbuka niliweza kukueleza kwamba wakati ambapo unashughulikia muktadha wa dondoo lazima uweze kufahamu msemaji, msemewa, mahali na kiini cha mazungumzo ama sababu ya mazungumzo. Hivyo tuweze kuzamia swali moja kwa moja, tuweze kutafuta jibu ama kupata jibu lenyewe. Msemaji ni Sara, msemewa ni Neema, mahali ni nyumbani kwa Neema mjini, kiini cha mazungumzo. Sara anamshauri Neema asife moyo kuishughulikia familia yake alipoonekana kulemewa. Hivyo inamaanisha namna gani? Kuna wakati ambapo Neema alionekana kuchoka, kuna mahali ambapo Neema alifika akaona kwamba amelemewa na ule mzigo wa familia, lakini ikafika mahali ambapo sasa Sara ikabidi aweze kumpa moyo, aweze kumshauri aendelee, asichoke. Na hivyo alimshauri ya kwamba kuna wakati hayo yote ambayo anayaona ni makubwa yataweza kupita. Kumbuka, ubora na ubure vyote vimo ndani ya mtu, na hivyo ni utachagua wewe utaweza kutumia nini. Ndio maanake hapa nimekuambia ubora na ubure vyote vimo ndani yako, chagua kila ambacho utaweza kutumia. Basi ukichagua ubora utakuwa bora, ukichagua ubure basi utakuwa bure tu. Ba, fafanua sifa mbili za msemaji zinazojitokeza kwenye dondoo hili. Basi sifa mbili za msemaji. Kumbuka kawaida tumekwisha jua msemaji ni Sara. Basi Sara ana sifa zipi kulingana na dondoo, kulingana na yale maneno ambayo ameyazungumza? Ni sifa gani ambazo tunaweza kuzipata kutoka pale? Kumbuka wakati ambapo unataka kupata sifa za mtu, unaangalia maneno yake, vitendo vyake, vile ambavyo anasemwa na watu na falsafa ya mwandishi. Ni mshauri mwema. Mbona tusema mshauri mwema? Nasema kwenda mbele kwamba anamshauri Neema asichoke kushughulikia familia yake. Hapo ndipo tunapata huyo ni mshauri mwema. Ni mwenye hekima. Kumbuka, mtu ambaye ana hekima ni mtu ambaye ana busara, yaani ana nasaha nzito nzito. Vile ambavyo tunaona Sara ana maneno ambayo yamejaa hekima na mwelekeo mwema wa maisha. Ndio maanake nimekuandikia hapa kwa kusema maneno yake yamejaa hekima na mwelekeo mwema wa maisha. Kumbuka hiyo ni hekima. Swali la cha, fafanua sifa mbili za msemaji. Tumekwisha maliza hilo. Fafanua mbinu 8 zilizotumiwa katika dondoo. Alama ni 8. Mbinu, kumbuka kuna mbinu za mwandishi, kuna tamathali za usemi, ndiyo, alafu kuna mtindo vile. Sasa hivyo kulingana na mbinu ambazo tunaweza tukaziona ni kwamba ya kwanza ni methali. Methali unaweka kistari kifupi kwenda mbele, unasema Mrina haogopi nyuki. Mrina haogopi nyuki. Hiyo ni methali. Kisengere nyuma. Kisengere nyuma au mbinu rejeshi. Kumbuka wakati ambapo tunasema kisengere nyuma au mbinu rejeshi, namaanisha kwamba kuna kumbukizi fulani ama kuna mtu fulani ambaye anakumbuka kitu ambacho alikwisha ambiwa wakati ambao ulipita. Marehemu mamangu alizoea kuniambia nguvu hazimuishi mwanadamu. Kumbuka huyu ni Sara, na kumbuka vile ambavyo Mama yake ambaye sasa ni marehemu, vile ambavyo alikuwa akimwambia. Mbinu ya tatu, jazanda. Jazanda ni sawa na istiari. Basi bahari. Bahari hapa imetumiwa kurejelea ndoa. Taswira. Taswira. Kumbuka kuna taswira mbalimbali. Taswira ni wakati ambapo unapata picha inachoreka akilini. Kuna taswira mbalimbali, kwa mfano taswira mnuso, taswira mguso, taswira mwendo, taswira hisi, hivyo kuna nyingi. Lakini hapa huhitaji kusema taswira hizo zote. Unasema tu taswira, libasi yake huwa imechoka na kuchoka. Imechanika na kuchoka. Basi unaweza ukaona libasi, libasi ni nguo. Kuchanika na kuchoka. Hivyo ndivyo unaweza ukaelewa. Tashihisi. Tashihisi ni wakati ambapo tunasema kuna uaishaji. Kuna kitu fulani ambacho hakina uhai kimepewa sifa ya kuwa na uhai. Kimepewa sifa ya kuwa na uhai. Hivyo libasi yake imechanika na kuchoka. Tunajua kama kawaida ni mtu ambaye anaweza akachoka, lakini libasi, ile hali ya kuzeeka, ile hali ya kuwa zee, basi tunasema kwamba hiyo ni tashihisi. Tanakuzi. Tanakuzi nilikuwa nimekueleza kwamba unakuta kuna mambo mawili ambayo yanatendeka ambayo ni kinyume cha neno lile jingine, ama hali moja ni kinyume cha hali nyingine. Tanakuzi. Mkulima wa libasi iliyochakaa na mkulima wa nguo safi. Hivyo kuna kuchakaa na kuna nguo safi. Sasa unaweza ukaangalia chakaa, hiyo ni nguo ambayo ni zee na ni chafu. Safi ni kinyume chake. Hiyo ni mbinu ya tanakuzi. Nidaa. Wakati wowote ambao utaulizwa kuhusu nidaa, ninakueleza ya kwamba wewe mtazamaji wangu, wewe msikilizaji wangu, ni kwamba wakati ambapo unaona tu alama hisi, yani alama ya mshangao imetumiwa katika dondoo, unafahamu kwamba hiyo ni mbinu ambayo ni nidaa. Kinaya. Kinaya is when you are expecting the opposite, lakini kitu kingine kinafanyika. Yaani hutarajii kitu hicho kinafanyika. Kinaya. Mkulima wa nguo zilizopigwa pasi. Tunafahamu kabisa mkulima hawezi kuwa amevalia nguo ama hawezi kuwa amevalia libasi ambazo zimepigwa pasi. Mkulima kawaida anafaa kuwa amevaa nguo ambazo zimechakaa kutokana na ile kazi ambayo anaifanya. Swali la da. Onyesha namna msemewa hakuingia katika bahari isiyo yake, alama 6. Onyesha namna msemewa hakuingia katika bahari isiyo yake, alama ni 6. Kumbuka nimekuelekeza hapo tuweze kuangalia ni vipi ambavyo Neema hakuingia katika bahari isiyo yake. Ni vipi ambavyo Neema hakuingia katika maisha ambayo si yake. Kumaanisha kitu ambacho tutaweza kuzingatia hapa ni mafanikio ya Neema. Hivyo mafanikio yote ya Neema hayo ndiyo tutaweza kuyaangazia. Ya kwanza, anadumisha ndoa yake na Bunju licha ya kuwa na changamoto nyingi. Hivyo unaweza kuona hayo ni mafanikio. Anaajiria wazazi wake wafanyakazi nyumbani. Hiyo hali ya kuajiri wafanyakazi, hivyo ni kumaanisha that is an achievement. Hayo ni mafanikio. Anaelimisha Asna hadi chuo kikuu. Kumbuka alihusika katika kutoa karo za shule pale chuo kikuu, na hivyo tunaangalia hayo ni mafanikio. Anahusika katika kuwajengea wazazi wake nyumba. Ndiyo, kumbuka nimeweza kukueleza haya ni yale mambo chanya ambayo sasa Neema aliweza kuhusika kuyafanya. Ndiyo, hata kama tuliona kwamba alifika mahali akawa karibu kukata tamaa, lakini hapa kulingana na kile ambacho tunakiangalia hapa, hayo ni mafanikio, na hivyo hiyo ndiyo sababu, hiyo ndio ithibati tosha kwamba hakuingia bahari si yake. Anafanya kazi ya kuuza kompyuta mjini. That is an achievement. Hata kama alikuwa yuko karibu kukata tamaa, lakini unaweza kuona hiyo. Anafanikiwa kuwa na watoto katika ujana wake. Kinyume na Sara, tunapata Neema, yeye anafanikiwa kupata watoto katika ujana wake, yaani katika umri wake ule ambao alifaa kupata watoto, basi anapata watoto. Anashughulikia Sara kwa kumpeleka hospitalini ili apate matibabu. That is an achievement. Hivyo Hilo ni jambo ambalo ni chanya. Anamtumia Yona pesa za kuenda kujiburudisha pamoja na wazee wenzake. Kulingana na hayo ambayo tumekwisha angalia, basi ni mafanikio ya Neema. Hilo swali basi ulifaa kujikita katika kuangalia yale mafanikio ya Neema. Kumbuka, ukiendelea kufanya fanya basi utajua jua, lakini ukitulia ufanyi chochote basi unakuta ni vigumu kuweza kufahamu. Endelea kufuatilia msururu wa maswali. Kumbuka niliweza kueleza kwamba tutafanya maswali, tutamalizana na tamthilia hii. Tukimaliza na tamthilia, tuende pale Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Hiyo ni hadithi fupi. Kimaliza hapo, tunaweza tukaangalia pia maswali ya riwaya Nguu za Jadi. Kama kawaida, endelea kusikiza, tembea nami. Kumbuka, kilima cha mbali kizuri, ukifika karibu kina mabonde. Asante.